Ni Jumamosi njema, tuko hapa katika Nakuru Town East. Hapa ni shule ambayo inaitwa Mirugi Kariuki, ni mida ya saa 4 na leo ni tarehe 10 mwezi wa Januari ambapo kulikuwa uweze kufanyika nominations za UDA. Tumeweza kukuja hapa, tunaona wazazi wengi ambao wako na ghadhabu, ni watu ambao walikuwa na shughuli zao, wamewacha shughuli zao na kukuja kujaribu kupiga kura, isipokuwa tangu asubuhi inakaa ni kama hakuna shughuli ambayo inaendelea hapa, na pia tunaona wakazi wengi wamejitokeza kuja kupiga kura, lakini tunaona kwamba hamna shughuli ambayo inaendelea. Nitaweza kuzungumza tu na wazazi ama wale ambao wamejitokeza wapiga kura wawili watatu, watujulishe jinsi ya vile mambo ilivyo hapa katika shule ya Mirugi. Habari yako mami?
Salama sana.
Tueleze tu kwa majina na tuko wapi na shughuli ambayo iko hapa iko namna gani?
Kwa majina naitwa Lea Njeri.
Shikia kidogo ehe.
Mimi ni mkaazi wa hapa, mpiga kura wa kituo hiki cha Mirugi Kariuki. Na leo tumeamkia ili tukaweze kupiga kura hiyo ya grassroots. Na kwa sasa bado shughuli hazijaendelea, hazijaanza, lakini tunatumai tutaanza, maana masaa yamesonga sana, na pia tuko na shughuli zingine. Tunaomba waweze kutuharakishia ili shughuli hii ya upigaji kura ikaweze kuendelea. Ndio.
Unaweza tujulishe uliweza kufika hapa saa ngapi leo?
Nilifika saa 2, tulikuwa hapa saa 2. Na bado watu wanaendelea kufika na wengine pia wanaendelea kutoka, maanake wamengoja sana. Ndio.
Matarajio yako ilikuwa gani hivi leo katika hii nominations ya UDA?
Tulitarajia kuamkia kupiga kura ili shughuli hii ikaweze kuisha mapema, ndio tukaweze kuendelea na shughuli zingine ambazo zinatungoja sisi kama wazazi ama wapiga kura.
Tukiangalia saa hizi ni kitu saa 4. Je, umeweza kutembea tembea hapa shuleni? Kuna chochote ambao umefahamishwa? Umeweza kuona officials wa chama?
Okay, kuna agents tunawaona na pia kuna security, though hatujaambiwa anything ambayo ina the next program yenye inaendelea, so tunazidi kusubiri tu.
Okay.
Ndio.
Aya, asante sana. Napatana na mpigaji kura mwingine hapa Mirugi, shule ya Mirugi, ni kama pia amekasirika sana na anaona muda inasonga, ningependa kumwongelesha. Habari yako?
Salama sana.
Unaweza tufahamisha tu hivi leo umefika hapa kufanya nini na tueleze majina yako pia?
Kwa majina naitwa Florence Wairimu. Niliamkia hapa Mirugi Kariuki kupiga kura na tunaona hakuna mpangilio yoyote, tumetapakaa kila mahali na sisi ni wazazi. Sasa wengine tunaingia tukitoka.
Tunajua leo ilikuwa siku muhimu sana ya chama. Je, unafeel ni kama hii kupotezewa muda ama muda kupotea na ilhali hamjajulishwa chochote, unaona kama ni kitu ambayo inakukera?
Tena sana kwa sababu ningekuwa kwa shughuli zingine za kila siku. Sasa nilikuwa nataka nikuje nipige kura niendelee na shughuli zangu zenye nimeshazoea.
Ujumbe wako ungependa kuwajulisha namna gani wale wapangilio wa UDA?
Watu harakishie ndio tuelekee kwa makazi zingine, tuache kushinda tumesubaa huku na wazazi tuko na mashughuli za kufanya, watoto wanaelekea shule, sasa tujue tuko pande gani.
Aya, asante sana kwa wakati wako. Kuwa hapa tangu saa ngapi?
Tangu saa 1.
Jina yako ni nani?
Samuel Muturi.
Umekuja hapa kufanya nini leo?
Kuvote.
Kuvote nini? Kupigia kura chama ya UDA kufanya uchaguzi.
Kufanya uchaguzi wa UDA.
Shughuli iko namna gani tangu saa 1 asubuhi?
Naona imesimama simama, hatujaelewa venye kunaenda.
Naamini kwamba we ni mtu ambaye uko na shughuli mingi, ulikuwa ukuja upige kura uende shughuli zako. Je, hii kuchelewa imekuaffect?
Imeni affect juu nilikuwa niende mahali, hata mi niko karibu kuchoka.
Ulipokuja hapa saa 1 ma ile, yani tuseme ulikuwa unatarajia nini kukuja mapema ili ufanye nini?
Nikuje ni vote niende shughuli zangu.
So kwa sasa una ujumbe wote ungependa kujulisha chama?
Ningewaambia at least juu wanajua wanakuja kunini, wanajipanga mapema. Asubuhi tukiamuka, kila mtu anafanya shughuli nini akiwa ameenda shughuli zake.
Unaweza tujulisha tuko wapi hivi sasa?
Tuko Mirugi Kariuki.
Mirugi Kariuki iko katika ward gani?
Wodi ya Nakuru East.
Katika constituency gani? Nakuru Town East.
Nakuru East.
Tuko katika ward ya Nakuru East, lakini tuko ndani ya constituency ya Nakuru Town East hapa Nakuru. Asante sana kwa muda wako.
Okay, asante.
Imekuwa habari yako?
Mzuri sana.
Naona pia umejitokeza kama mwanachama kuja kupiga kura. Sijui kama pia wewe ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama.
Je, unaweza tujulisha majina yako na tuko katika station gani hapa hivi?
Kwa majina naitwa Anthony Kimondo. Tuko hapa Mirugi Polling Station. Ndio tumekuja kupiga kura.
Unaweza tufahamisha ulifika hapa saa ngapi?
Mimi nilifika kitu, tulikuwa tumeambiwa kitu kama saa 1:30, lakini mimi niliweza kufika saa 2.
Najua ulikuwa na matarajio yako ufike ufanye 1 2 3, maybe una shughuli zako. Kufikia sasa ni mwendo wa saa 4, shughuli iko namna gani?
Kwa shughuli langu ilikuwa niweze kufanya, nilikuwa nipige nirudi shughuli zangu, lakini kwa sasa muda imechelewa kidogo, ndio tunangoja tuone ni aje. Shughuli imechelewa.
Mumeweza kufahamishwa ni nini inaendelea ama mumeweza kujulishwa mbona shughuli inachelewa?
Tujafahamishwa, lakini tumeambiwa tugoje, shughuli inaweza endelea anytime.
Matumaini yako leo ni gani?
Matumaini yangu leo ni kupiga kura, nirudi shughuli zangu za kutafuta.
Mimi naitwa James Kariuki, ni mmoja ambaye
Nishikie kidogo, nishikie kidogo.
anawania kiti ya kuwa official katika polling center ya Mirugi Kariuki Primary, na nashukuru kwa sababu nimeona chama iko na wafuasi watu.
Pia vile
Pia tunakubali tumeendelea. Tukuwa tunatarajia hivyo, lakini ni ile matatizo kidogo tu haikosangi, na hiyo ndio inafanya tuombe msamaha,